Temeke. Kwa suti nyeusi na wanataka nyeusi tu ili kukuonesha kwamba elimu si lele mama. Kwa hiyo walikutese jua na masomo. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka Temeke na sasa mimi si mtu wa blandi.
Na chuo kiko.
Kwa koti nilikuwa naweka kwenye begi. Kwa hiyo unaonekana tena mtu wa benki. Unajua ukivaa shati jeupe na suruali nyeusi unakuwa wa benki. Ukiweka koti TPSC Magogoni. Kwa hiyo kipindi hicho unashuka Mnazi Mmoja unatembea by foot mpaka unajua Magogoni iko karibu na Ikulu kabisa pale, ndio sifa yake kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nasoma pale mambo ya kuja kufanya kazi bandarini. Kwa kadri unavyoendelea kusoma ndio unajua bandarini sio kwa kila mtu.
Ya, makofi kwake, ni mtoto wa mtu jamani.
Ya.
Na sasa hivi anaenda kuoa. Hongera sana kwa hilo ndugu yangu.
Asante, usitangaze.
Tulienda kutoa mahali Arusha, alikuwa anaongea njia nzima. Alafu kwenye grupu kule ambalo la michango nitamwambia kakaangu Eliud amesema amechangia, umeandika milioni ngapi pale? Milioni 10.
Bwana, mambo ya ndoa usiseme hapa.
Kweli.
Kuna walio single na watonesha vidonda.
Rayvanny umempa kadi lakini.
Levani lazima. Sasa sije omboi tena eti hautakuja kwenye harusi. Unakuja. Unajua kufahamiana na mtu. Ndio. Unaona jamani, wafanya biashara tujipigie makofi. Kila group kwetu ni fursa.
Kweli wafanya biashara kila group kwao ni fursa.
Yeah. Mimi na mama mkubwa wangu anauza vitenge Mwanjelwa, grupu la kuchangia msiba wa tulifiwa, yeye akaposti mzigo mpya umeshuka. Hana muda.
Anaposti miwani eti miwani ya msibani. Wafanya biashara.
So sisi tuko mbele ya muda, na leo tutakwenda kujifunza mbinu mbalimbali, kwa sababu niliwahi kumsikia mtu akifundisha kwamba popote penye kusanyiko pana biashara.
Kweli. Ya.
Na napenda mikoani. Unajua mikoani zamani ilikuwa akifa mtu wanafunga biashara zote. Lakini nafikiri kuna mmoja alitoka Dar akaja akawaambia Mbeya, no, msiba unahitaji huduma zingine za kijamii. Kwa hiyo duka likiwa wazi kuna watu watataka maji, watataka nini. Kwa hiyo msiba sio kwamba biashara zisimame. Kwa hiyo ni wewe tu kujiposition, biashara yako itabezi zaidi kwenye misiba au umhudumie kila mtu wakati wowote. Kwa hiyo jamani, wafanya biashara tuko active, hakuna cha kutuzuia. Iwe msiba, iwe furaha, biashara zetu kama zinaruhusiwa kuuzika na tuuze.
Ya, iko pale pale.
Sasa mtu unauza yale mabazee meupe, kwa nini ufunge wakati kuna msiba?
Mtu anaweza kanunua.
Yeah. So karibuni sana, tuko hapa mimi na Kipotoshi, tutakuwa tunawaongozeni kukaribisha wanenaji. Tutakuwa na panel hapa. Hivi panel ni sawa nikisema panel?
Unajua neno wanenaji, unajua ni Kiswahili hicho.
Kiswahili chake. Wanenaji, wazungumzaji basi.
Wazungumzaji.
Wazungumzaji tutakuwa hapa, kutapata nafasi wewe ya kuuliza swali. Kwa hiyo chochote ambacho utakuwa unaona, kwa sababu naaminiki kwenye kusikiliza kuna kitu kinakuhusu wewe kabisa. Kwa hiyo tutatoa nafasi ya maswali, watakuja wataalamu wa biashara, wa mambo ya uchumi, watatufundisha hapa. Na hayo ndio mambo ambayo yanapatikana kwenye Instapreneur. Tunasema smartisha biashara yako. Ukiona ndugu yako anakwambia nimekuona, usijiulize amekuona wapi.
Yeah.
Tuko YouTube, kwenye akaunti ya CRDB, lakini pia kwenye Facebook page zote, na mtu nchi ya ugenini akifanya kitu kikubwa, sisi kama taifa tuko proud sana na wewe Mboi.
Kabisa.
Mungu aendelee kukubariki. Na wewe ambaye unafanya kitu chochote kikubwa kinacholeta impact kwenye nchi, Mungu aendelee kukubariki. Tunatambua mchango wako. Kuna mtu hapa ile mbula nzima ndo wanakutegemea kwa kuimport bidhaa kutoka Dar. Wewe na wewe ni mkubwa, unawasilisha taifa katika vijana, si ndio Kipotoshi?
Ndio.
Ya, tukija kwenye masuala ya cosmetic tunaye dada yetu hapa Lesti. Tukija masuala sasa hivi watu wengi sana wafanya biashara mmemfuatilia kaka yetu Kevin hapa. Anafundisha bure, ndo ameanza kuonesha machimbo. Sasa hizi ukishamuona Kevin, China yote iko hapa. Sawa? Kuna watu kibao hapa mnafundisha. Hivyo ndo vitu ambavyo vinafanya Instapreneur ikija inakuja sasa kukuelezea vizuri, ndio maana inaalika watu wenye influence kwenye engo hiyo. Kwa hiyo kaa tayari, be excited, tarajia kitu kikubwa. Asanteni sana, tuko na nyinyi hapa. Burudani inaendelea, ruksa kucheza.
Ya, na hilo neno penyua nashukuru wameliandika kwa Kiswahili. Ya, na Kiswahili ni lugha yetu. Ya, ukitaka kuona Kiswahili ni kigumu, jaribu kuweka hiyo Kiswahili kwenye simu yako. Yaani weka setting ya Kiswahili kwenye simu yako. Kwanza setting zenyewe ni maboresho kwa Kiswahili.
Ndio.
Ya.
Rudi nyuma, baki.
Kwa hiyo kwa Kiingereza inakuwa rahisi tu. Ukitaka kurudi kwa Kiingereza kwenye simu yako nakwambia press any button to back, una press. Lakini kwa Kiswahili ndugu zangu, Ndio utajua Kiswahili ni kigumu. Nakwambia bonyeza mpenyo wako wa nyuma kurudi. SMS unakwambia karibu kwenye uwanja wa maoni. Hiyo ni SMS hiyo.
Ndio.
Ya, kwa hiyo Kiswahili ni kigumu sana jamani. Kione tu hivi hivi, lakini ukijaribu kuweka kwenye simu yako utatafuta WhatsApp ione ni iko wapi.
Inaitweje kule?
Hivi naitaje kule?
Kusanyiko. So karibuni sana ndugu zetu, tunafurahi sana kuwaona. Make sure umesalimiana na swaiba wako wa pembeni yako, kwa sababu huyo ndo anaweza kuwa business partner. Wale pale juu, shout out to you man.
Na wengine wamefika sasa hivi, muulize jirani yako unafanya biashara gani?
Aeva mkono eh? Yeah, sure, hilo swali la msingi. Hebu tufanye chit chat kidogo.
Yeah.
Muulize jirani yako, mwambie unafanya biashara gani.
Anauza na nini?
Yeah, DJ punguza sauti kidogo. So, tunasikiliza, muulize tu biashara gani.
Wale pale wawili wamekutana wote anauza perfume, nauza perfume.
Ama huyo
Ama mtafute mfanya biashara tofauti na huyo.
wa nguo, amia kwa mtu wa nguo.
Eti anamchanganya tunauza na nili hivi.
Scent, wanaziita scent. Ndio hizo hizo perfume. Au unauita unyunyu, ndio hizo hizo perfume. Kwa yes, kidogo tuzungumze basi. Tunakuwa kama tuko serious sana. Jamani, leo it's about kujifunza tukiwa na furaha.
Yeah.
Ndio maana sisi tuko hapa. Kwa hiyo usije ile kama yani unawajuaga wale watu sinisemeshe nimeconcentrate. Sio serious hivyo.
Yeah, lakini
Ongea tu na jirani yako, piga story mbili tatu.
hiki ambacho tunakiongea Eliud ni Kiswahili kwa muda wote.
Yeah.
Nimegundua pia tuko na mzungu humu ndani, unaweza ukamsalimia kidogo ndugu yangu, wewe umesoma.
Kuna mtu anaongea naye, mambo mengine kuwaachia watu. Si unaona wako busy. Na interrupt maongezi.
Anamtafsiria kinachoendelea. Yeah.
Who is this black one?
Who's this?
Anamuoji, who is this black one? Oh, yule dada anamuuliza, the left one is Kipotoshi and this one is the dark most.
Wewe sasa.
I'm the one, yeah.
Yeah.
Yes, so tutaelewana.
Yeah, next time unaangalia mavazi ya kuvaa ndugu yangu.
Yeah.
Yeah, suti nyeusi na rangi yako ni vitu viwili tofauti.
Dawa ya moto ni moto kaka.
Lakini pia kuna watu wanauza cosmetics, kwa hiyo unaweza ukachukua serum.
Yaani watu wa vipodozi wanaiona fursa. Nasi yani nikimpata Eliud yule.
Wakati
Yaani nianze naye kumshuti before and after. Hizi salamu zangu zote zimeisha. Sijui.
baada ya miezi wewe ndio unakuwa ushuhuda.
Mnataka kunifanya ushuhuda? Sitaki. Unajua kuna watu, wewe umeshaipishana na mtu wa cosmetic ya kuona una vipele anavyokuangalia. Wewe si ungenifollow.
Unamwona tarehe 26 Eliud akiwa CRDB, alafu anaandika miezi ya mbele huko.
Up. 2 months later. Eliud huyo mzungu.
Huko pale sura mbili tofauti.
Yeah. So tuna appreciate sana, mnasaidia sana watu.
Safi.
This time moja kitu ninachokiheshimu kuhusu social network.
Yeah.
Naamini watu wengi hapa tukiwauliza unafanya biashara, yani una vitu vyako unanunua wapi? Wengi sasa hivi ni kupitia social network.
Yeah.
Leo hii ukitaka chochote hapa unakipata. Kwa mfano wewe unataka nini nikuoneshe? Yani chochote unachotaka ili ujue watu hapa. Unataka kitu gani?
Nataka miwani na vipodozi, ngozi imekakamaa mdogo wangu.
Ya, nimeiona hata mimi.
Na
Hiyo hata usingeniambia ningesema mimi. Haya, nani anauza mawani humu glasses? Nani anauza? Yule pale dada. Unataka ya bei gani?
amevaa.
Dada, yani hii ni real business, ananunua. Unataka bei gani?
Ni middle class dada, sio ya bei ya juu sana wala ya chini sana.
Dada anaweza akapata ya bei gani huyu kwa ukimuona?
Kwa muonekano wa macho haya ndugu yangu.
Ya bei gani anapata?
20.
25,000.
Nitamtumia kwa njia na nili CRDB.
Ah, yeah, CRB. Una sim banking hapo? Una CRDB? Tupe namba yako. Yaani ananunua. Yaani chochote tunachouliza hapa today, yes, anayo pale. Kaka shuka nenda. Tunafanya real business. Kachukua account pa. Yeah, chukua. Dada, hiyo ni biashara, sawa? Yaani leo tunanunua, tunaungishana wenyewe.
Tutaonana hapo chemba hapo tunanunua.
Sasa kwenye vipodozi, sasa nikuuzia according to situation yako.
Hivi nitaja kingine? Sawa.
Unakaa wapi hapa da?
Haya, na kama Kongo naomba
Makongo. Makongo baridi upate serum. Ngoja.
unaitwa pembeni hapo.
Aha.
Ambaye anauza serum jamani kwa ngozi. Sawa, asante madam, takuona. Hapa ni mwanga unatupiga, unaweza kaona weupe, ila tusubiri tutoke nje ndio utaona ngozi zetu halisi.
Na mimi namsubiri nimuulize hapa Eliud.
Okay. Sawa.
He, wewe sasa.
Ngoja kwanza nitangaze hiki. Wale kutoka Image, wale pale Image Ideas, tunaomba watu wanaotakiwa kukaa kwenye banda lenu kule kwenye ile booth yetu tunaomba waende, kwa sababu mgeni rasmi pamoja na meza kuu wanapita kule kwenye mabanda. Lakini pia mtu wa Bolt nenda kwenye banda lako, na watu wa CRDB ambao wanatakiwa kuwa kwenye yale mabanda, kuna banda la Image pale. Kwa hiyo mgeni rasmi atakapokuwa anapita, nenda kajieleze mbele ya mheshimiwa. What a blessing.
Yes.
Ofisi imekuamini. Mgeni rasmi asikii Kiswahili. Wake up. Hapa ndo unakuta ulisimama unakaa Judy, wanakuita wewe. Kila ofisi na mtu anayejua Kiingereza ndio kimbilio letu.
Na kama kwenye CV zako uliandika kwamba una uwezo wa kuongea na waheshimiwa, ndio muda huu.
Kwa hiyo naomba watu wa Bolt, watu kutoka CRDB na Image Ideas tuelekee kule kwenye zile booth, kwa sababu wageni rasmi na meza kuu wako wanapita kule kwa ajili ya kukagua yale mabanda. Kwa mwende. Kipotoshi tulikuwa kwenye.
Wewe sasa nataka uniambie unataka kununua nini, vitu viwili na wewe, maana wafanya biashara wapo huko.
Yeah. Wewe yako mimi ndo nilikuwa nakuuliza.
Okay.
Yeah.
Nilisema serum, mafuta.
Mafuta unakaa Makongo. So kwa hali ya Makongo usipate yenye eti watu wa vipodozi asipate ipi?
Hapa tuanze na serum gani jamani? Maana ziko nyingi za kutakatisha.
Hasa serum, yani wewe umekimbilia mbele. Serum huwa inakaa juu ya kitu. Ndio maana utakati. Umenunua serum peke yake. Vipodozi ni package.
Okay, mimi nikajua ni serum tu.
Yaani ukikakisaka kakifurushi kanakuwa na kadogo kachupa. Serum si ni dakika ya jioni. Serum unapaka wakati wa kulala. Na hapo unachanganyaga unavyolala. Sunscreen ni kwa ajili ya mchana.
Sun?
Sunscreen hiyo unapaka ili usiungue usoni.
Safi.
Ukiona
Okay, wataalamu wako hapa, lakini tungewauliza tunaanza na nini tunamaliza kwa ngozi zetu.
kwa ngozi yako.
Maana usiegemee tu upande wangu wakati sisi tunafanana.
Mimi si ni ya shuka mpe rest.
Ya, naam.
Ukimwangalia na hamna, ukitaka ujue tatizo lako ni kubwa ukiona mtu anakusogelea. Umeshaenda kwa daktari akisema hebu fanya sana hivi hivi. Hiyo ngozi mama, hebu mwambie ukweli. Amecheka. Sema kama mzazi. Kaa kwenye position ya mzazi. Kuna vitu kimwambia mtu hata inuka tena. Ficha ficha.
Kwanza unaanza na cleanser. Cleanser. Yes.
Cleanser ya kusafishia.
Yani cleanser ni cleansing, unaosha uso.
Okay.
Baada ya cleanser unaweka serum.
Sina ndio.
Baada ya serum unaweka moisturizer au face cream ambayo inaendana na ngozi yako.
Moisturizer. Yeah. Sikia?
Baada ya face cream unaweka sunscreen.
Number 4.
Daytime hapo.
Yes.
Daytime, uso mmoja.
Moja.
Baada ya face cream au moisturizer unaweka eye cream, macho, kwenye macho huku.
Ndio maana unasema huoni fursa, macho hayana eye cream. Yeah.
Okay, baada ya eye cream, sio tu weusi, kuna jinsi macho yanakuwa yanavimba sometimes, yani kutoa mikunjo mikunjo na uzee wa macho.
Yeah. Yeah, no.
Baada ya hapo unaweka face mist. Yes, ambayo ni unaweza ukaispray.
Yeah.
Ehe, au ni daytime hapo.
Okay.
Usiku ukimaliza kuosha na cleanser unaweka serum, alafu unaweka night cream.
Yeah. Hey.
Yeah. Lakini hivi vitu vyote kwenye soko letu la Tanzania bado hakuna uelewa. Kwa hiyo mtu anaweza kuambia nipe kimoja kote. Yaani achukue body cream yenye concentration kwenye mwili aipake mpaka usoni.
Anataka kufanya miracle. Very sad. Makofi kwake jamani, anaitwa Resti. Yeah.
Haya, hiyo ni sura, ni ngozi yangu. Eliud tutatafuta siku nzima.
Ina maana sasa kama hiyo amekuangalia wewe, ina maana mimi wake twice.
Wewe ni darasa tu.
Mimi inabidi nihudhurie siku tatu.
Hiyo kinzo naijua.
Anakuuliza kwanza hii shida imeanza lini? Unamwambia sio shida, ndo nilivyo. Anampigia mtu wake wa China. Anamuonesha video. Anambia umeona? Mark this face. We will talk later. Afu anakuambia njoo kesho sasa. Ndo anatoa daftari mambo ambayo Mchina ameyaona. Na siku hizi nimependa kwenye maduka mengi ya vipodozi kuna lile kama likamera. Unaingiza sura pale. Ile sura itakwambia changamoto zote unazopitia. Kwa hiyo umegundua kwamba kwa nini Serikali inasema ni kosa kumchapa kofi mwanamke.
Kweli.
Unaona unakuwa umechapa kofi bidhaa ngapi hapo?
Kinza.
Hey, kwa
Maana sasa kuna mmoja ameitaja kumbe una spray mpaka kwenye macho.
sasa we macho unalambaga tu aka kakona huko. Mungu atusaidie.
Ila kujirahisisha.
And by the way, nimemwona my brother duka ni duka huru, si ndio? Yeah, moja kati ya mabraza waliosaidia sana watu. Juzi ulikuwa unaelezea kitu fulani bro, nilipenda sana kwamba siku hizi watoto wetu wamekuwa wana haraka Instagram. Yaani kwa sababu ya yani anapita kitu angaliki kaisha, anakusumbua mama weka hii. Sio tu watoto kaka, hata sisi tukiona mambo marefu, yani tumekuwa affected na hiyo kukimbia kimbia. Yani hatumalizi mambo. Kwa hiyo jamani, yani leo humu kuna nondo nyio, makofi kwa walioandaa Instapreneur jamani.
Yeah.
Na lile swala kama ni la kiroho leo tutaliombea. Kweli mimi mwenyewe ni muhanga wa hicho kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo kama wakianzisha utaratibu wa kutaja zawadi mwishoni, watu wengi tutakuwa hatujui. Ndio maana unakuta kuna mwenzio sasa siku ile walitangaza michongo, wewe ulisikia tu wakati anasalimia ukaenda juu. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho tunashukuru kuwa na watu ambao wanaweza wakakaa wakaingia deep. Si wengine tunapitaga, lakini kuna watu hicho hicho ulichosikiliza wewe wanatoa na elimu, si ndio?
Yeah.
DJ piga wimbo tena wa Rayvanny.
Hivi sorry DJ kidogo. Hivi ume nanili kukata hapa kwenda huku ni wadada wengi wamevaa mawigi, huku hawajavaa
Nani anauza mawigi humu ndani?
mawigi jamani.
Mtu wa mawigi? Mtu wa mawigi. Jamani, vichwa hivyo mtu wa mawigi. Oh, amna mtu wa mawigi hatuna.
Hawapo. Tunashukuru sana.
Nani? Amna hata mmoja.
Nanili vyombo vya kupikia.
Hey, watu wa vyombo. Yule pale dada.
Kweli.
Makofi kwake jamani.
Asante dada. Wapo wengi.
Wazee, kuna masufuria anaitwa nani stick. Ninavyoyapenda hayana hasara, hayaungulizi vyakula ya. Hata kama mzembe unaviacha unaenda ndani unarudi, unakuta tu vimekauka maji.
Yeah.
Yeah.
Mwingine nani?
Sema imekaa vibaya mwanaume kujua vyombo vingi.
Kweli. Lakini si unaenda kuoa ndugu yangu.
Ya, kweli wewe ndio ingekuwa mbaya.
Yeah.
Sawa. Afu watu wa vyombo mwa mnaleta na vyungu, si wengine unyakyusa huko ndani. Unajua dagaa za kwenye chungu zina taste tofauti na za kwenye flampeni. Sawa.
Yeah, kweli.
Sio, kumbe sio flampeni. Inaitwaje dada? Flying?
Frying?
Wanyakyusa flampeni wameitoa wapi? Ndio maana unaweza kumtuma mama yako akasema sijakikuta, kumbe anataja jina sio lake.
Lakini unajua ni vitu vingi tunakosea tu.
Yeah.
Hata nanili, hata vioo vya magari vile.
Yeah.
Tunasema side mirror sisi. Kumbe sio, ni side mirror.
Side ni side mirror. Wow.
Yeah.
So jamani, karibuni sana. Soon wageni wetu wataingia, mgeni rasmi pamoja na meza kuu. Kwa watakapokuwa wanaingia, tutawaambia tutaweza kusimama kuhana ile kitu walionayo, ule ukubwa na nini, kuwaheshimu.
Yeah.
Tutasimama alafu tutaruhusu waweze kuingia hapa ndani.
Yeah.
Wakiwa tayari mtuambie tuseme.
Na wakati huo DJ tutafutie wimbo wa Kijuso tuimbe wa Rayvanny na Queen Darleen. Mimi nitakuwa Rayvanny, wewe utakuwa Queen Darleen.
Hiyo imekaa vibaya kaka. Hiyo imekaa vibaya.
Tutafute nyingine.
Ati we Queen Darleen anatakiwa akae mtu mwenyewe yuko kwenye mahusiano. Wewe utakuwa queen.
Basi tutafutie mwingine kwa kweli.
Na wewe hutaki tena.
Kwa Queen hapana.
Ila nikiwa mimi queen?
Sasa wewe si uko kwenye mahusiano?
Wewe huo wimbo mimi nikikubali kuwa queen tunaimba.
Hapana, basi tuache.
Tuimbe upi?
Ambao ni mzuri, ambao unasisimua sana ni upi?
Kaka, usichague wimbo kupigana na unachopitia. Chagua tu wimbo mkali. Huo utaupata. Yaani shida unataka situation yako isoviwe hapa ni ngumu. Issue ya mapenzi huwezi kuisolve dakika 4. Chagua wimbo uliochangamka.
Kwa ajili ya wafanyabiashara labda atupigie na nili chuma ulete.
Ya, tunaomba chuma ulete DJ. Tunaomba chuma ulete. Chuma ulete. Huyo chuma ulete wafanya biashara hapa. Alafu unajua oh, ni mgeni rasmi ameingia jamani. Makofi kabisa jamani kwa watu kutoka.